بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea katika darsa ya risala Ahkam al-Maqabir, hukumu zenye kufungamana na makaburi fil Islam, katika Uislamu. Jana tulisoma baadhi ya hukumu hizo kuhusiana na masuala ya kuliandika kaburi. Anasema leo Sheikh hafidhahullah ta'ala, tajsisul qabri au tatyinuhu. Tajsisul qabr, kulitia chokaa kaburi, au tatyinuhu. Tatyin ni ile kulipaka tope, yani mtu akalipaka akalifunika kwa tope ambazo za mfinyanzi, akalipakia tope lile kaburi. Anasema kadhalika wad'u aljassi, kuweka jas. Jas ndio chokaa, ndio maana basema wad'u aljassi hadha alabyad, na kuweka hiyo jassi ambayo ni chokaa, unaweza kusema gypsum ambayo ni nyeupe, au tin au udongo. Fa idha kana tajsis, pindi itakapokuwa kupaka chokaa au tatyin au kutia udongo, lihifdhi qabri, kwa ajili ya kulihifadhi kaburi, yajuz, jambo hili linafaa. Yani maana yake asli ni kaburi halijajengewa, lakini analitia hii tatyin, analipaka udongo, halijajengewa, sababu asli kujengewa makaburi haifai. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, inda ashabi sunan, naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yubna alayhi, ay an yubna al-qabr alayhi, kujengewa kaburi juu yake. Kwa kulipaka ile tatyin, kulifanyia udongo wa ufinyanzi au chokaa, jambo hili lilikuwa lile kaburi asili yake lina udongo, hata kulihifadhi lisipeperuke, lisiondoke, haina shida. Anasema lihifdhi qabri, kwa ajili ya kulihifadhi kaburi, yajuz, jambo hili linafaa. Ama idha kana lizina, ama ikiwa kwa ajili ya mapambo, mfano tahsinul qabri, kulifanya zuri ile kaburi. Almubaha ni ile kujionesha, mtu anafanya hivyo kwa ajili ya sifa. Almubaha kwa ajili ya sifa, walfakhr, maana moja kujifakharisha, fala yajuz. Ama akifanya kwa ajili ya zina, pambo, au kujifakharisha, kujionesha na mambo ya majivuno, kaburi hilo fala yajuz, halifai. Itafaa wakati wa kulihifadhi ile kaburi lisiondoke, hapo haina shida, na asli kwa ile kaburi halijajengewa. Mas'alatul binai ala alqabri, masala mengine ya kujengea majengo katika kaburi. Ili jambo liko vipi? La yajuzu linnahyi anil binai ala alqubur fi akthar min hadithi sahihi yanha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anil binai ala alqubur. Mas'alatu albinai ala alqubur, masala ya kuhusiana na kujenga juu ya makaburi, kuyajengea. La yajuz, jambo hili halifai. Linnahi, kwa ajili ya katazo ambalo limekuja, anil binai, kuhusiana na kujengea makaburi juu yake, anil qubur, kuhusiana na makaburi.
Fi akthar min hadithi sahihi, katika hadithi nyingi zimekuja ambazo ni sahihi. Yanha an-nabii sallallahu alaihi wasallam, anakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam anil binai ala alqubur, kuhusiana na kujengea juu ya makaburi. Jambo hili amelikataza sana Mtume alayhi salatu wassalam. Hadha huna aidan, hapa vile vile kuna jambo jingine, ad-dafnu fi ad-dur, kuhusiana na kuzikana na kufanyiana maziko, maiti wakawa wanazikwa fi dur, katika majumba. Dur ni jamu ya dar, majumba, ikawa watu wanazika katika majumba au ndani ya nyumba. Wal mazari', almazari' ni mashambani. Almazari jamu ya mazra. Pia ukisema almuzari'un maana yake yule mkulima mwenyewe, alfallah. Lakini hapa hakusudiwi alfallah, hapa inakuwa inadhibitiwa almazari, watu ikawa wanazikana katika mashamba. Kwa swala la kujengea makaburi halifai, ni haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, naha nabii sallallahu alaihi wasallam an yubna alqabru alayhi ay wa yujassasa, na kutiwa chokaa, wa yuqad alayhi, na kukaliwa juu yake. Pia riwaya ya Imam Muslim, wa in yutaa, kukanyagwa vile kwa kishindo. Kadhalika pia riwaya nyingine ya Imam Tirmidhi, wa an yuktaba, na kuandikwa alayhi, juu yake. Yote haifai, hiyo iko sawa. Sasa kuna jambo jingine anasema hapa kuhusiana na masuala ya kuzikana katika majumba, ndani ya nyumba, ima ndani ya nyumba au pembezoni mwa manyumba, watu wanakaa wanazikana na mashamba. Anasema la shakka, hakuna shaka, anna dafna yakunu fi almaqbara, kwa hakika maziko yanakuwa katika makaburi, mava yanavyokuwa vizuri katika makbara, manake makaburi yale, maziara maalum yamewekwa kwa ajili ya watu kuzikana. Wattafaqa alfuqaha fi almadhahib alarba'a, na wamekubaliana wanachuoni katika madhhabi zote nne, ala anna alafdala, kwa hakika jambo ambalo ni bora zaidi, fi dafni almayyit, kumzika maiti, an yakuna, anivye kuzika maiti, jambo hili liwe an yakuna fil maqbara, liwe katika makaburi almuaddati, ambayo yameandaliwa, ai manake jahiza, yameandaliwa, au muhayiatun, yameandaliwa, lidafni mauta almuslimin, kwa ajili ya kuwazika mauti, kwa ajili ya kuwazika wale maiti wa Kiislamu. Kwa wanasema katika madhhabi zote wamekubaliana madhhabi nne, ala anna al-afdal, kwa hakika jambo ambalo ni bora zaidi, fi dafni almayit, katika kumzika maiti, an yakuna fil maqbarati almuaddati, jambo hili liwe katika makaburi ambayo yameandaliwa, lidafni mauta almuslimin, kwa ajili ya kuwazika maiti wa Kiislamu, wafu wale. Wa anna dhalik, na kwa hakika jambo hilo aula, ni bora zaidi, min ad-dafni fil buyut, kuliko kuwazika katika majumba, walmasakin, na sehemu ambazo wanaishi watu, walmazari', na katika mashamba, walbasatin, na sehemu zile za bustani, garden, watu wanapumzika wanaketi pale, kwenda kuzika, jambo ambalo halitakikani. Basatin ni jamu ya bustanu, masakin, almasakin ni jamu ya maskan, sehemu ile ya kuketi, manake katika sehemu watu wanaishi au wanakaa, ndio Kiswahili inaita maskan. Wanahwiha, na mfano wa mambo kama hayo, kwa haifai kuzikana katika sehemu hizo. Wastadallu bifi'li nabii sallallahu alaihi wasallam, na wametolea dalili kwa kitendo cha Mtume alayhi salatu wassalam, kadhalika wa fi'li sahabati, na kitendo cha masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, wa fi annahum kanu, wa wao haika yao walikuwa yadfinuna fi maqbarati al-Baqi', ilikuwa yadfinun, wanazikana fi maqbarati al-Baqi', katika makbara ya al-Baqi', ambayo makaburi haya mava ya Baqi, kusema maziara au makaburi ya Baqi ndio Makaburi ambayo makaburi ya zamani na makaburi yenye historia kubwa katika Uislamu. Na hapo shuhada Uhud wamezikwa hapo, wale waliouliwa katika vita vya Uhud, na masahaba wengi wamezikwa hapo, khalqun kathir, masahaba wengi wamezikwa hapo katika makaburi haya ya Baqi'. Na baadhi ya masahaba wengine wamezikwa sehemu nyingine, wengine Taif, wengine wamezikwa huko kwa Makka, wengine wamezikwa nchi nyingine kama Sham na sehemu nyinginezo. Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu au anhuma yamezikwa katika miji ya Taif, njiani kuelekea Taif. Sasa hii Al-Baqi' ni makaburi ambayo wamezikwa wingi na watu wanaendelea kuzikana hapa katika makaburi haya. Maulama wengi pia wamezikwa hapa Baqi'. Hichi ndio kitendo cha masahaba walikuwa wakifanya. Watu wanazikwa sehemu moja, tofauti na sisi watu wanatapakaa makaburi katika kila sehemu, kila kona kaburi zake. Wal maqabir, na makaburi au maziara mava, ashbahu bimasakini al-akhirati, yanafanana zaidi na nyumba za akhira, ambazo nyumba hizo yukthiru dua, atakiwa zikithirishwe kuomba dua, watarahum, na kuombea rehema, ala man fil maqabiri, katika wale ambao wako ndani ya makaburi hayo. Nataka tukithirishe kuombea dua, kwa sababu jambo la dua ndio jambo ambalo linahitajia zaidi maiti kutoka kwetu sisi. Na dua, ijmaa ya maulama, makubaliano na chuoni, hakuna khilafu kuwa dua yafika, hakuna khilafu. Na dua wanachuoni wanasema kila mtu yoyote, si lazima familia yake, mtu yoyote ukimwombea yamfikia dua. Kwa ni jambo la kheri, na hakuna kitu ambacho anahitaji zaidi maiti kwetu sisi kama dua. Kwa ni jambo ambalo mujma'un alayhi, wamekubaliana wanachuoni wote bilittifaq kuwa dua haina khilafu, inafika kwa yoyote. Kutukithirishe kuombea dua, kadhalika kuombea rehema. Allah mrehemu maiti huyu rahimahullah, Allah mrehemu, au tuseme marhum kwa maana Allah amrehemu, si marhum kwa kumkatia moja kwa moja amesharehemewa tayari ameshaingia peponi, la, hiyo itakuwa haifai. Marhum. Na sasa hivi neno marhum limekuwa ni ada katika alsinati nnas, ikawa ni ada katika ndimi za watu kuwa marhum ni kila alifariki aitwa marehemu Kiswahili, mpaka jitu Kristo kafiri laitwa marehemu, marehemu Peter John Mayunga. Haya, marehemu wapi huyo? Tena baadhi ya Waislamu sasa mtu akamwita naye ni marehemu, haifai. Mtu aweza sema marehemu Tembo. Ha, marehemu Tembo wapi na wapi? Tembo ilikuwa Muislamu? Haiwezekani. Labda useme mwenda zake. Au vipi? Mwenda zake sawa, mwenda zake sikaenda wapi? Lakini Muislamu, bali wanachuoni wametofautiana kuhusiana na Uislamu. Je, yafaa kuita maruhum? Baadhi ya wanachuoni wamezuia, wamesema haifai kukata, kwa sababu ukisema maruhum maana yake tayari amesharehemewa, yuko tahta rahmatillah, yuko chini ya rehema za Allah, maana yake ameshaghafiriwa, huyo ashaingia peponi. Na baadhi ya wanachuoni wanasema la, itafaa kwa sababu bimaana marhum kwa maana ya dua, Allah mrehemu, si marhum bimaana dushakata moja kwa moja kama kasharehemewa. Sasa itakuwaje kafiri umwite marhum? Ghairu maaqul, aliingia kilini. Kwa hiyo takiwa tukithirishe dua na kuombea rehema katika makaburi, fil maqabir min al amwat, katika maiti Waislam, katika mimman yazuru, katika wale watu ambao wanawazuru katika makaburi hayo, au yamurru alaihim, au wanapita katika makaburi yao, watakiwa waombee rehema. Ndio maana imekuja dhikr, ukipita katika makabir utoe salamu, assalamu alaykum ya ahla ad-diyar min almuslimin walmu'minin. Sawa, imekuja hivyo na riwaya nyingine zimekuja nyingine, nasalu Allah lana wa lakum al-afia wa inna lana lalahiqun. Na pia imekuja katika sigha nyingine.
Unaombea rehma. Na dua nyingine unaweza kuambia Allahumma ighfir lahum warhamhum wathabithum bilqawli thabit, Allahumma ighfir lahum wa'fu anhum. Waombee dua ukipita makaburini, sio unapita makaburini tu hey, hapa sasa niangalie. Utakwenda na wewe kuna siku uitake usitake. Kwa makaburi ikifika toa salamu, assalamu alaikum ya ahla ad-diyar. Haya, kadhalika fayahsulu lahum khairun wa barakatun bisababi dhalik, wanapata basi hawa maiti wafu kheri kutoka kwao na baraka kwa sababu ya jambo hilo la kupitiwa na wale watu waliokuwa hai katika hizi maziara, makaburi, mava. Fal afdal, basi jambo ambalo lilikuwa bora zaidi fi dafni, katika kuzika, an yakuna fil maqbarati, iwe katika nini? Makbara, katika maziara, mava. Kiswahili wanaitwa kwa Pemba mava. Wakhtalafa alulama, na wametofautiana wanachuoni, fi dafni almayit, kuhusiana kumzika maiti, fi duri, katika majumba. Pia dur maana yake ni jamu ya dar, nyumba, tukamzika ndani maiti, au pembezoni mwa nyumba, au katika miji hii, au tukazikana humo, wanahwiha, na mfano sehemu kama hizo. Qaulan, wametofautiana juu ya kauli mbili mashhurani, ambazo ni maarufu mbili, ni mashuhuri kauli hizo zimetangamaa inda ahli ilmi, mbele ya wanachuoni. Minhum, wako baadhi ya wanachuoni miongoni mwao, man qala, waliosema bijawazi dafni, huwa inafaa kuzikana fi duri, katika majumba, wal mazari, na mashambani. Wa in kana dhalik khilafu al-aula, japokuwa jambo hilo ni kuwa ni bora zaidi kuliacha, ndio khilafu al-aula. Jambo neno hili likitajwa katika fiqh, manake khilafu al-aula, manake ni bora zaidi kujiepusha nalo, ndio bora zaidi. Ama lakini ukilifanya hakuna shida, lakini ukiliacha ni bora, ndio khilafu al-aula. Wa minhum, na wako miongoni mwao, qala bitahrimi dafni, wamesema uharamu, bitahrimi dafni, uharamu wa kuzikana fi duri, katika majumba na miji, au katika mazraa, katika mashamba. Wanahwiha, na mfano wasema kama hizo, min al-amlak al-khassa, au katika sehemu ambazo watu wanazimiliki khasa kwa ajili ya ujenzi au majumba. Amlak ni jamu ya milkun, sehemu ya watu ambazo wanazimiliki khasa, ikawa watu waenda kuzikana tu hapo. Wa hadha aidan, na hili hivyo hivyo, qaulun likathiri min ahli alilm, ndio kauli ya wanachuoni wengi katika maulama. Wastadallu bihadithin, na wametolea dalili kwa hadithi Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, ij'alu fi buyutikum min salatikum, yajalieni, manake yafanyeni kutoka katika hayo majumba yenu, yafanyeni hayo ndani ya majumba yenu, min salatikum, sala zenu zisalini katika majumba. Kwa maana anakusudia sala gani? Zile an-nawafil, sala za sunna, ni bora zaidi kuzisali katika majumba kuliko msikitini, ama faradhi isaliwe katika msikiti. Wala tattakhidhuha quburan, wala msiyafanye hayo majumba yenu kuwa ni makaburi. Kivipi? Maana yake makaburi ndani yake pale hakuna nini? Hakuna sala wala hakuna kusoma Qur'an wala kufanya chochote. Yadullu alhadithu, hadithi inajulisha na kuelezea na kufafanua, ala karahati dafni fil buyuti, kuhusiana na uchukivu kuzikana katika majumba. Hili jambo lina karaha, linachukiza. Maana na wanachuoni wa zamani wakisema karaha, bi maana ni jambo la haramu. Wa asrahu min hadha alhadith, na hadithi ambayo ipo wazi zaidi, ndo asrah, iko wazi zaidi, imefafanua zaidi, imeleta maelezo zaidi kuliko hiyo. Min hadha alhadith, kuliko hadithi hii tuliyoitaja mwanzo, ni ile hadithu Abi Hurairata, ni hadithi ya Abu Huraira, iko asrah, iko wazi zaidi. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwa hakika Mtume alayhi salatu wassalam amesema, la taj'alu buyutakum maqabir, msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Inna shaytana, yaona hii hadithi kwa wazi zaidi. Inna shaytana, hakika ya shaytan, yanfiru min albayt, anakimbia nyumba ambayo, alladhi, nyumba ambayo tuqra'u fihi suratul Baqara, inasomwa ndani yake nyumba hiyo suratul Baqara, shaytani haingii. Kwa maana Ikiwa makaburi itakuwa hakuna tena kusoma wala hakuna tena sala. Kwa hiyo ndio wanachuoni wingi wanakataza, na huo ndio msimamo wa sawa kuswali katika msikiti ambao una makaburi, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam amelikataza hilo, la taj'alu buyutakum maqabir, msiyafanye majumba yenu kuwa makaburi. Hakika sheitan anakimbia nyumba ambayo inasomwa ndani yake Suratul Baqara. Lakini leo majumba yetu tumeyafanya makaburi, haisomi ya Qur'an, hamna makaburi lakini haisomi ya Qur'an. Watu miziki, bongo flavor, sijui bongo move, sijui puuzi gani na mambo mengineyo ya uchawi na ushirikina ndio yameenea katika majumba. Hakuna tilawatul Qur'an wala dhikr wala hakuna chochote cha kheri kinachofanywa. Kwa hiyo imekuwa ni maua shetani, imekuwa ndio makazi na mafikio ya shetani majumba yetu. Badala ya shetani akimbie katika majumba ya kheri, anaingia katika majumba haya. Naam, tayib. Kwa hiyo anasema ad-dafnu fil buyut yadhurru, kuzikana katika majumba, jambo hili linaleta madhara bilwarathati alahya, kwa wale warathi waliokuwa hai watakomrithi yule maiti. Lianna alqabra, kwa sababu hakika kaburi, fil baiti, katika nyumba, yuaddu aiban lilbay', jambo hili linahesabika kuwa ni aibu katika biashara, kuuziana. Yuaddu aiban, linahesabiwa kuwa ni aibu. Albay' ay aiban albay', inahesabiwa kuwa ni aibu katika biashara, kuuziana. Nyumba ina kaburi, basi itakuwa hatuwezi tena kununua. Yuraddu bihi almabi', inarejesha kile ambacho kenye kuuzwa, ndo almabi', manake mabia minha, kile kilichouzwa. Fala yuba'u hadha albayt, basi inakuwa nyumba hii haiuzwi tena. Idha kana fihi qabrun, au idha kana fihi qabrun, itakapokuwa ndani yake kuna kaburi. Hadha min aladillati ala tahrimi dafni alamwat fi albuyut, hii ndiyo dalili kuhusiana na uharamu wa kuzikana maiti wa Kiislamu katika majumba. Na nyumba ima ndani au nyumba pembezoni mwa manyumba. Kuna baadhi ya miji unakuta makaburi yametapakaa katika majumba, baadhi ya sehemu ukitembea.